وصف النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء، وصف النبي المصطفى.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Karibuni tena ndugu zanguni katika kipindi chetu cha Africa TV katika mada ambayo ilikuwa ni inaitwa Afdalul Bashar, mbora wa viumbe ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tumefikia pointi yetu inayosema, tuliishia kipindi cha nyuma pointi inayosema Mtume Muhammad alikuwa ni ana respect na courtesy, yani ni mtu ambaye alikuwa akiheshimu watu na alikuwa ni mpole, mnyenyekevu sana na mwenye subira. Tukasema hakuwahi kunyoosha katika uhai wake akikaa na watu, hakuwa ni mwenye kunyoosha mguu wakati amekaa na watu wake. Alikuwa hakubali mtu kumsimamia mtu, yani mimi nimekaa, mtu mwingine anakuja yuko kama mimi akamsimamia mtu, labda yule mtu awe ni mgonjwa ama ni mzee, dharura hizo, lakini kama tuko sawa, alikuwa aruhusu mtu amsimamie mtu mwingine ile kwa maana ya kumtukuza. Hakuwahi kumrudisha mtu mkono mtupu, hata kama yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na kitu cha kumpa, atatafuta mpaka ampe. Hakuwahi kuinterfere watu wakati wakizungumza. He never interrupted people while talking. Yani watu wakizungumza alikuwa haingilii, anakuachia muda uzungumze, ukizungumza na yeye anazungumza. Pia vile vile alikuwa akati akiendesha mnyama, aidha ni ngamia ama punda ama farasi, alikuwa hakubali mtu atembee kwa mguu wakati yuko katika kipando. Aidha utatembea wote kwa mguu ama atamuuliza yule mtu apande juu. Kitu kingine Mwenyezi Mungu anasema Mtume Muhammad alitumwa hali ya kuwa ni generous kwa watu wote, na alikuwa ni masi, ni rehma na ni mkarimu kwa watu wote. Qur'ani inasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hii kafu iliyokuwa hapa, kaful mukhataba katika Qur'ani yote ni kaf ya Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani tunaposema wama arsalnaka wama yudrika la'allahu yazakka, hii kaf ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema hatukutuma wewe Muhammad isipokuwa ni rehma kwa viumbe wote. Tunaposema rehma kwa viumbe wote, kinachokusudiwa viumbe, kuna Waislamu, faminkum mu'minun wa minkum kafirun, miongoni mwenu Mwenyezi Mungu anasema kuna waumini na miongoni mwenu kuna makafiri. Na yeye Muhammad ni rehma kwa watu wote duniani, sawa mtu awe ni Muislamu awe si Muislamu. Utaona Mtume Muhammad amezungumza mambo mengi kwa katika masuala ya hoja zinazoingia huruma yake kwa viumbe wote. Kwa mfano amezungumza hukukul jar, masuala ya haki za jirani. Amesema Muislamu ana haki tatu. Muislamu ndugu yako ana haki tatu: haki ya unasab, haki ya Uislamu na haki ya ujirani. Akasema Muislamu mwenzako ambaye si ndugu yako ana haki mbili, haki ya Uislamu na haki ya ujirani. Akasema mtu mwingine yeyote ambaye si Muislamu ana haki yake moja, haki hiyo ni ya ujirani, kwa maana hamshei dini wala hamshei damu. Kwa hiyo ana haki ya ujirani. Na alikuwa akimuhusia Aisha radhiallahu anha kukaa wema, kuwafanyia wema majirani, mpaka Aisha radhiallahu anha anasema nimehofia labda Mtume akiondoka anataka kunihusia nirithiwe mimi na jirani, kwamba sasa na huyu jirani ni si Muislamu lakini ana haki yake. Tunapozungumza ubinadamu, tuache dini sasa kwamba huyu ni Muislamu, huyu ni Mkristo, huyu ni mpagani. Sasa ana ubinadamu, ile ubinadamu yani al-insania, hukukul insania tunaita haki za kibinadamu. Basi Mwenyezi Mungu amesema hiyo ndo rahma ya Mtume kwa viumbe wote. Vile vile alikuwa ni mtu wa social care and justice, ni mtu alikuwa akijali masuala ya kijamii na alikuwa ni mwadilifu sana. Mfano mzuri tutaupata wakati Waarabu wakigombana kuinua Jabal Aswad. Kila mmoja, makabila yalikuwa makubwa manne wakati hizo, na ilikuwa kuna conflicts. Pia tunaweza kusema hii jinsi ya kusolve matatizo. Alikuja pale akakuta watu wanagombana kwamba sisi kabila letu ndo tukufu, tunyanyue hii tuweke Al-Kaaba.
Wengine wanasema hapana, kabila letu ni tukufu. Walikaribia kupigana. Wakafanya bahati nasibu. Katika ada ya Kiarabu ilikuwa kwamba wanaamini sana masuala yanayoita bahati nasibu. Wakasema tupigeni kura, mtu atakayotokea hapa wa kwanza katika mlango huu, basi mtu huyu ndo atatutulia matatizo yetu. Na ikawa ni kama Mwenyezi Mungu amemtuma mtume wake, hali ya kuwa ni rehma kwa viumbe wote. Basi Mtume Muhammad alipotokea pale, na pale hawamwamini kwamba ni mtume, lakini wanamwamini kwamba ni muaminifu, sadiqul amin. Wakamwambia okay, oh, Muhammad ndo amekuja, hebu njoo tutatulie tatizo. Akamwambia kuna nini? Akasema sisi tunataka kuinua Jabal Aswad tuiweke hapo katika Al-Kaaba, na kabila tuko makabila makubwa manne. Akasema hilo ni rahisi sana. Nataka kila kabila nichukulieni kiongozi katika kabila lenu. Wewe kabila lako nipe kiongozi mmoja, wewe nipe kiongozi mmoja, wewe nipe kiongozi mmoja, na wewe nipe kiongozi mmoja. Kama tunajua ile Jabal Aswad imekaa kama square, ni pembe mraba wanaita, na pembe mraba ina engo nne, 1 2 3 4. Kwa hiyo ilikuwa rahisi, kiongozi mmoja akamwambia ashike kona, mwingine akashika kona ya pili, mwingine akashika kona ya tatu, mwingine akashika kona ya nne. Kisha akasema haya, nyanyueni, na wote walinyanyua wakiwa wamefurahi na wakiona kila mtu ana contribution ya hiyo Jabal Aswad kuiweka katika Al-Kaaba. Kwa hiyo utaona vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana solve matatizo, anatatua matatizo katika jamii, na hakuwa ni mwenye kuleta matatizo katika jamii kama leo Waislamu tunavyotuhumiwa. Katika mada zitakazokuja baadaye tutazungumza. Leo tunatuhumiwa sisi ni magaidi na kila kitu. Mtume Muhammad hakuwa na sifa hizo. Hiyo ni elimu yake ya hali ya juu ambayo Mungu alimpa kabla ya utume na baada ya utume. University za leo duniani, university level, watu wanaosoma ma university, kuna kozi inaitwa Religion, Peace and Conflict Resolution. Kuna kozi watu wanaisomea mpaka master. Hiyo kozi inasema ni masuala ya dini, wanasoma masuala ya dini, religion, peace and conflict resolution. Kwa maana tutatumiaje dini kupata amani na tutatumiaje dini na amani kusolve matatizo, kutatua matatizo. Kwa hiyo hii imekuwa ni topic ya discussion katika master level, lakini Mtume Muhammad alishafanya hiyo katika karne ya zamani sana, hali ya kuwa ni mtume al-ummi, ambaye ni mtume asiyejua kusoma wala kuandika. Na Mwenyezi Mungu tena kumtaka watu wamfuate mtume wake na kumpenda, akasema ikiwa nyinyi nimewatumieni mtume, kama ile aya tulisoma ya nyuma, lakad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasula min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Hapa anasema in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli nyinyi mnasema mnampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, basi nifuateni mimi. Yani Mungu amemwambia mtume awaambie Waislamu, ikiwa nyinyi mnasema mnampenda Mwenyezi Mungu, nifuateni mimi. Kwa hiyo tunaona rehema nyingine ya Mtume Muhammad ambaye ni mbora wa viumbe, kwa kumfuata kwake ni sababu inayosababisha sisi kusamehewa madhambi yetu. Na ni nani ambaye asikuwa na madhambi katika dunia hii leo? Kila mtu ana madhambi, imejaa vikapu na vikapu majumbani mwetu. Hakuna mtu ambaye ni maasum. Kullukum khata'un wa khairul khata'un tawwabin. Mwenyezi Mungu anasema, Mtume sasa anasema kila katika nyinyi wanadamu ni wenye kukosea na mbora kukosea ni mwenye kutubia. Hiyo iko katika sura 7 aya 158. Pia vile vile Mwenyezi Mungu amezungumza akasema, ya ayuhan nas inni rasulullah ilaikum jamia. Mwenyezi Mungu anamzungumzisha mtume awaambie, waambie enyi watu, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyote. Na ndio maana maulama wa tafsiri katika unavyoifasiri Bismillahir Rahmanir Rahim wanasema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin mpaka mwisho. Wanasema ile bismillahir rahmanir rahim, kuna maneno mawili, Rahman and Rahim. Hizi kalima mbili zote wanasema mushtakani minar rahma. Maneno mawili haya yote yamechukuliwa katika rehma, kwa maana ya urahimu. Wanasema Rahman hii ni rehma kwa watu wote, mwenye kuhurumia Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Ina maana hapa ndo utaona pointi tunazungumza hapa ni kwamba Mtume Muhammad ametumwa sallallahu alaihi wasallam kwamba ni rehma kwa watu wote.
Na Qur'ani ina maelekezo ambayo kuna mambo ambayo mtu akiyafanya kama ni Muislamu anakuwa anatritiwa kama Muislamu, na kuna mambo ambayo akiyafanya anatritiwa kama ni muumini, kuna mambo akifanya anatritiwa kama ni munafiki, kuna mambo mtu akifanya anatritiwa kama ni kafiri. Lakini pamoja na kuwepo haya magrupu haya yote ya Uislamu, ya uumini, ya ukafiri, ya unafiki, lakini rehma ya ubinadamu ni kwa viumbe wote. Kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam rehma yake utaona alipokuwa akiswalisha, mfano hadithi iko katika Bukhari, anasema mimi nilikuwa nikisalisha na intention na lengo la kurefusha swala, lakini nikisikia mtoto analia napunguza ile swala kwa kumhurumia mama yake, kwa sababu mama uchungu aliokuwa naye kwa mtoto ni mkubwa zaidi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 4 aya 80 anasema man yuti'il rasula faqad ataa Allah, yoyote atakayemtii mtume wa Mwenyezi Mungu basi hakika amenitii mimi. Wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafidha, na yeyote atakayekataa kukutii mtume na kunitii mimi basi hatukukutuma wewe isipokuwa ni mchungaji juu yao. Yani watolee ushahidi kwamba umewafikishia na walikataa. Mwenyezi Mungu pia ametoa onyo kwa watu ambao wanamsumbua mbora wa mtume ambaye ni Muhammad, akasema innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fi dunya wal akhirah wa adda lahum adhaban muhina, hakika wale ambao wanamuudhi mtume wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu amewalaani katika dunia hii na kesho akhera watapata adhabu iliyokuwa kali sana. Quran tunasema ni kitabu ambacho si kitabu cha kuwazungumzia watu fulani, kwamba kuna watu wanadhania Uislamu ni dini ambayo imekuja kuwasakama Mayahudi na Manasara. Kuna watu wanafikiri kwamba Uislamu ni dini ambayo imekuja kuwasakama na makafiri. Uislamu ni kitabu kama inavyosema Alif Lam Mim dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Quran ni kitabu cha mchao Mwenyezi Mungu, ni guidance to the mankind, kwa watu wote, ni guidance kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mtume Muhammad hakuja kuwasema watu fulani tu. Mtume Muhammad amewasema hata Waislamu wanapokosea. Nitawapeni mfano. Leo hii tunasikia duniani watu wanasema hii Qur'ani ibadilishwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu Qur'ani imekuja kuwasema Mayahudi, Qur'ani imekuja kuwasema makafiri. Si kweli. Qur'ani ukiifungua ndani utakuta kuna aya zinawasifia Mayahudi. Qur'ani ukiifungua ndani utakuta kuna aya zinawasifia Manasara. Qur'ani ukiifungua ndani utakuta aya zinawasifia waumini na hata masabai na majusi. Aqulu qawli hadha wastaghfir li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat. Nilikuwa nasema ndugu zanguni Waislamu, tuishieni hapa na tutakutana katika kipindi kijacho. Muda wetu umetuishia hapa na tutaendelea na behavior ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado ni ndefu sana, hatujaimaliza. Na kama nimekosea hiyo ni makosa yangu, na kama nimepatia basi hiyo ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وصف النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء.
للرسل طه الخاتم، وعلى النبوة خاتم، من الغيث الهطول، روحي في ذات تلك اليدين.
وصف النبي المصطفى